Sasa si mnajua ule mtu ya kitendawili ni mtu wa utapeli, si alitapeli kina Musalia huko kwa NASA akavunja, si alikuja akatapeli sisi kwa Jubilee, si chama yetu akavunja, si serikali yetu akavunja, si mpango yetu ya Big Four ikakwama. Sasa mi nataka niwaulize, mnataka kitendawili atutapeli tena? Mnataka kitendawili atutapeli tena? Ati saa hizi anajificha kwa Azimio, ati anajaribu kujificha kwa Uhuru Kenyatta. Mi nauliza nyinyi watu wa Nyandarua, tunaweza kuconfuse Uhuru Kenyatta na kitendawili? Si kitendawili tunamjua? Kwani anafanana na Uhuru Kenyatta? Si kitendawili tunamjua? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule ikifika wakati wa uchaguzi anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule ako na shida na sadaka kanisani? Kwani tutakosa kumjua? Tutampeleka nyumbani? Hatutampeleka nyumbani? Ataenda Bondo? Hataenda Bondo? Atembee Bondo ama asitembee? Atembee asitembee? Lakini mi naona akitembea hatafika. Unajua miaka imesonga songa. Mi nawaomba tumumpandishe kwa wheelbarrow, alafu tumuharakishe afike Bondo mapema apumzike. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje Nyandarua? Mi namwambia rafiki yangu Bwana Kitendawili, hiyo utapeli umezoea. Ulitapeli wale wa CORD, ukatapeli wale wa NASA, umekuja ukatapeli wa Jubilee, saa hizi unatapeli wale wa sijui kuzimia. Mimi nataka nikwambie Bwana Kitendawili, Abraham Lincoln alisema you can fool some people all the time and you can fool all the people some of the time, but you cannot fool all the people all the time. Siku yako ya kiama imefika, tarehe 9 mwezi wa 8 tutakutana na wewe.